Naitwa Malkia Said almaarufu kama Malkiz. Natokea mimi ni mkurugenzi actually wa taasisi ya Ndoto Mpya Tanzania. Na leo hii tuko hapa Tabata Segerea, katika gereza la Tabata Segerea. Tumeleta baadhi ya mahitaji kwa dada zetu na watoto wao, kwa sababu kuna watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 2 kwenda chini. Inamaanisha kwamba mwanamke akihukumiwa na mimba, anajifungulia ndani. Akishafungua ndani maana mtoto wake anakaa naye mpaka afike miaka 2. Kwa hiyo tulivyokuja kufanya baadhi ya research, kuongea na uongozi wa hapa, akatuambia jambo hilo, tukaona sio mbaya sisi kama Ndoto Mpya tukaandaa program ambayo ni maalum kwa ajili ya wafungwa wa magereza all over Tanzania. And this program itaenda all over, lakini for a start tumeanza na Tabata Segerea. So hii program tumeita Hope for Women Prisoners, yani tumaini kwa wafungwa wanawake. Kwa hiyo leo tumekuja hapa, tumewaletea baadhi ya mahitaji hapa kama hivi unavyoona, taulo za kike, diapers kwa ajili ya watoto na baadhi ya nguo za watoto pia vile vile. Na pia kabla sisahau ni ushukuru sana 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 uongozi wa jeshi la magereza, kwa sababu bila wao nafikiri tusingepata ruksa ya kuingia. Unajua sio kila mtu anapata na wasaha kuingia humu. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kutupokea na kwa kutukaribisha tena kwa mara nyingine. Na uzuri kwamba niko hapa na mama yetu hapa, mkuu wa gereza upande wa wanawake, naye nafikiri anaweza kawa na mawili matatu ya kuongea. So mimi nashukuru sana, na Watanzania mjue tu ya kwamba Ndoto Mpya na hii program ambayo itakwenda Tanzania nzima, na yeyote anayetaka kushiriki nasi anakaribishwa. Kwa mitandao ya kijamii unatupata kwa jina la Ndoto Mpya Tanzania, na kwa namba za simu 0764 20 00 13. So karibuni sana.
Okay, kabla tujaelekea kwa na imani pia umeingia ndani, kuna baadhi ya vitu ambavyo pia umeona labda wafungwa, kuna sehemu ambayo kuna mahitaji maalum ambayo wanahitaji na watu ambao pia wanatamani kushiriki na nyie, labda pengine unawaambiaje?
Sorry, kama okay, let me tena.
Na imani pia umeingia ndani, umeona baadhi ya changamoto ambazo pia wafungwa walizonazo huko ndani, na imani pia kuna kitu umejifunza. Kuna watu ambao pia wanatamani kushiriki na wewe, changamoto ambazo pia umekutana nazo humo ndani so far, labda kitu gani?
Well, I could say kwanza mazingira ya usafi. Yani kwa mfano sisi tumeleta taulo leo, lakini kwa namna ambavyo nimeingia for the first time, nime realize kwamba ni muhimu pia kuleta cleaning tools, yani vifaa vya usafi. Umeona, kwa sababu pia nafikiri mara nyingi wa jeshi la gereza ndio huwa linatoa tena katika mfuko ambao sijui ni mfuko wa serikali, sio wenyewe maafande wanajitolea. So mimi naona changamoto kubwa ni usafi. Usafi, yani lazima tujitahidi sana kuleta vifaa vya usafi humu ndani ili dada zetu wawe wanajishughulikia katika kukaa kwenye mazingira mazuri. Lingine vile vile nimeona kuna mikoba ambayo inauzwa. Hebu huyo mkoba uko wapi? Yes. Kuna mikoba hii hapa ambayo inatengenezwa na wafungwa ndani. Yaani huu umetengenezwa na mfungwa ndani. Yaani wamekaa kabisa ndani, wamepelekewa batik na maafande, viongozi wao ndo wanao wasaidia kusimamia kila kitu, kwenda kurekodi, kuchukua batiki hizi, kushona nini. Kwa hiyo wana cherehani mbili so far mpaka sasa hivi. Yaani maana yake kwamba kama mtu mwingine anayeona hii akiona kwamba okay, nataka niende Tabata Segerea au gereza lolote Tanzania, yaani wajue kwamba wafungwa kule wana taaluma tofauti tofauti. Unapompelekea let's say jiko la kubekea keki, kuna watu wanaojua kubeka keki, watawafundisha na wenzao. Unapowapelekea cherehani watashona vitu kama hivi. Mashallah, huwezi kuamini kama kuna yani kitu kashona mfungwa. Umeona? So yani cherehani ni vitu ambavyo vinatakiwa kupelekwa, kwa sababu hata mtu anapokuwa ndani atamfunza mwenzie, mwenzie anapokuja kutoka miaka 2 au mwaka mmoja anakuwa na taaluma ambayo itamsaidia. Mfano wafungwa wengi inafahamika kwamba anapotoka akienda uraiani watu wanamwangalia kama mtu ambaye hafai tena. Na hiyo ndio sababu kubwa ambayo mimi pia imenifanya nije gerezani, kwa sababu mimi nishakuonekana sifai kwa muda mrefu sana katika maisha yangu. Kwa hiyo najua mtu anapoonekana hafai anajisikiaje. Kwa hiyo hata huyu anapotoka hapa akiingia sehemu yake kwenye jamii, jamii inamtenga. So anapokuwa na taaluma, maana yake ana uwezo wa kutoka Tandika anapokaa akaenda Magomeni akaomba kazi ya ushonaji akapewa, kwa sababu taaluma hiyo anayo na akajifunzia akiwa. Pia vile vile watu wakumbuke ya kwamba gereza ni chuo cha mafunzo. Hiyo ndio ilikuwa lengo la kuwa na jela. Ni chuo cha mafunzo. Maana ukienda Zanzibar huwezi ukasikia mtu anakuambia, ukimwambia jela mtu jela ni kitu gani? Sisi tunasema chuo cha mafunzo, yani mtu anakwenda kule kwa ajili ya marekebisho. Kwa mtu anapoingia huku na kutoka, yani anakuwa ni mtu. Unaona wanapoaga karatasi kwamba wewe sasa hivi ni raia mwema. Yaani mtu akiingia huko akitoka lazima apewe karatasi raia mwema. Kwa Kwamba yani anakuwa nayo ile karatasi, bwana mtu hataki mzinguo bwana, simuona. Yani serikali yenyewe imesha ni approve kwamba mimi ni raia mwema. Kwa hiyo tusi
Mimi naamini unahitaji msaada kwa watu wote wa jinsia zote, wa kiume na wa kike, na pia wewe una lengo la kusaidia. Kama umelenga kwa wafungwa, una nia kusaidia wafungwa wote. Watu wengi wataenda kuangalia sio tu wanawake, hata wanaume pia. Wanapoona labda umeamua wewe kubezi na wanawake, labda wanaweza wakajiuliza ni kitu gani kimemsukuma, aidha kwa sababu yeye ni mwanamke au ni kitu gani. Sasa hebu wawe hao ambao wana controversial maswali kama haya kwamba huenda labda kwa sababu ni mwanamke kaamua kusaidia wanawake na wakati kuna wafungwa wa kiume pia. Hebu waelezee kwa nini umeamua kujikita na wanawake na wanaume ukaamua kuwatosa.
Okay, it's known, inajulikana kwamba wanawake wamepitia kwa muda mrefu sana kwenye mfumo dume. Yaani mwanamke sasa kama slavery zamani. Wa Afrika tukimwona mzungu tunaamini mzungu ana akili kuliko sisi, kwa sababu tumepitia kwenye slavery for a very long time. Kwa hiyo hata leo hii, yani unaweza kuwa kuna mbongo mweusi, niga mweusi ana akili kuliko, lakini akimwona mtu mzungu anapoa, ni kwa sababu tayari ile imestack kwenye akili yake. So kwa wanawake bado, japokuwa we are being empowered, kuna ma campaigns tofauti tofauti ya wanawake, lakini still bado mwanamke anahisi kwamba mimi siwezi, yani mimi bado. So kwa wanaume tutafika, inshallah tutafika, lakini for a start tunaanza na wale ambao tayari akili zao zimekuwa zikiamini kwamba hawawezi, yani hawawezi bila.
Kwa majina naitwa SP Yunge Saganda, ni mkuu wa gereza la wanawake la Segerea. Kwa niaba ya uongozi mzima wa Jeshi la Magereza, mkuu wa magereza mkoa wa Dar es Salaam na mkuu wa gereza la Segerea, napenda niwashukuru sana taasisi ya Ndoto Mpya kwa kuja kuwaona wanawake walioko katika gereza la Segerea na kuleta misaada ya kibinadamu ambayo imewalenga wanawake pamoja na watoto. Karibuni sana. Tunawashukuru pia na kutoa pongezi nyingi kwa kukaa na kufikiria na kuona kwamba mnatambua watu walioko katika mazingira haya kwamba wako gerezani pia wana makosa, lakini pamoja na kwamba wanakosa, sio kwamba baadhi ya mahitaji ya kibinadamu nayo pia wametengwa nayo, bali wametengwa tu na jamii zao kama sehemu ya utekelezaji wa sheria. Kwa hiyo misaada hii ya kibinadamu mliyoleta pamoja na taulo za kike, mmeleta pampasi, vifaa vya usafi, dawa za vyooni na vinginevyo, tunawashukuru sana. Muendelee na moyo wa kuisaidia jamii, lakini msiishie tu magereza, bali katika magereza yetu ya Tanzania, lakini pia yapo makundi mengine maalum yenye mahitaji. Lakini katika maelezo ya mkurugenzi mwenyewe wa taasisi ya Ndoto Mpya amesema ameanza na sisi, basi tunamkaribisha na sisi tuko tayari kufanya naye kazi.
Sasa pengine umesema kuna makundi mengine ambayo yana uhitaji tofauti na leo labda kwa wafungwa wa kike peke yao na vitu kama hivyo. Unaweza ukatoa wito labda kwa watu wengine ambao wanahitaji kusaidia raia wema kama ilivyokuwa leo kwa bibi hapo Balkis, labda ukatoa wito kwenye engo hii na hii, wengine mnakaribishwa labda mje mtu tujue.
Asante. Naomba niwakaribishe taasisi nyingine, makundi mengine, makampuni pia ambayo yako tayari kusapoti, kwa sababu mahitaji ya kibinadamu yako mengi na serikali inayafanya, lakini sehemu mojawapo katika imani zetu sisi Wakristo na Waislamu pia vipo vipengele vya dini kwa imani vinaelekeza kuwahudumia na kuwaona pia watu walioko kwenye vifungo. Kwa hiyo nawakaribisha kwamba mahitaji ni mengi, waje kuendelea kusaidia hawa binadamu ambao kimsingi wamehifadhiwa magerezani.
Sasa pengine kupitia hii inaweza ikawa fursa kwa wale ambao wapo gerezani, lakini pia vile vile wana vipaji ama wana taaluma zao tofauti tofauti. Tumeona kuna moja kati ya mahabusu ametengeneza vikoba ambavyo ni vya utofauti sana. Unaweza ukatoa wito wowote labda pengine kwa raia ambao wako nje, labda pengine kuhusiana na hii taaluma ambayo inapatikana humu ndani, labda wengine hawajui, lakini kumbe unaweza ukapata labda bidhaa nzuri kutokea humu ndani.
Ni kweli. Natoa wito, lakini kabla ya kutoa wito niseme jambo kwamba mfungwa anapofungwa gerezani anaingizwa kwenye mpango wa urekebishaji wa tabia za mhalifu. Anapokuwa gerezani akitumikia vifungo vyake, basi asikae bure. Tumfundishe stadi za kazi ambazo zitamwezesha baada ya kumaliza kifungo akatumie taaluma au ile stadi aliyoipata akiwa gerezani kuendesha maisha yake, kwa sababu kuna maisha baada ya kumaliza kifungo. Kwa hiyo natoa wito kwamba wanapokuwa gerezani wanaunganishwa na huo mfumo wa Kufundishwa stadi za kazi ili wakimaliza kifungo basi mfumo huo ukawasaidia wao kufanya ujasiriamali au kujiajiri kama lengo mojawapo la kutafuta kipato kwa njia halali. Yes.
Okay, mimi nina swali.
Ndio.
Nataka nimeingia ndani nimeona jinsi akina mama, akina dada jinsi ambavyo wako pale. Nataka kufahamu kuna tofauti yoyote ya treatment anapokuja star kwenye mazingira kama haya, kwa sababu Kajala pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa humu na ameonyesha kuguswa sana mpaka machozi yamemtoka.
Ndio.
Kuna tofauti ya treatment anapokuja star kwenye sehemu kama hiyo?
Hapana, hapa ni gerezani, hakuna star wala hakuna ambaye sio star. Wote wanapokelewa sawa sawa kufuata taratibu na sheria zilizopo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.